Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTANZANIA.
Alisema Haji Manara, ninahamia timu ya mabingwa. Ninahamia timu ya mabingwa. Manara amesema nahamia timu ya mabingwa walioifunga Simba si mara 28. Yanga ndio timu pekee ambayo imeifunga Simba mara 28. Nahamia timu ya mabingwa. Chifu Anton Lusekelo, kifaru cha Bwana. Ninahamia timu ya mabingwa inaitwa Jesus. Timu si nini na nini, si Sport Club. Nachezea timu ya mabingwa katika jina la Yesu aliye hai. Namba ni 1 anacheza Musa. Namba ni 3 Elia. Namba 5 Elisha. Namba 7 Danieli. Namba 12 Petro. Namba ngapi sijui anacheza sijui Timotheo. Haleluya. Ushambuliaji anacheza supercharge transformer katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Ninahamia timu ya mabingwa au nacheza timu ya mabingwa. Timu ya mabingwa. Elia ndani, Elisha ndani, Elisha ndani, Danieli ndani. Hii ni timu ya mabingwa. Timu ya mabingwa. Timu ya mabingwa. Watu ambao wameacha alama duniani. Wameacha alama duniani. Watu ambao duniani wameacha alama. Haleluya. Hata leo watu zaidi ya bilioni 2 duniani wanaozungumza, wanaizungumzia timu hii. Hii ni timu kali sana kuliko Manchester, kuliko Madrid, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. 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 Hii ni timu kali sana wana, kuliko Madrid, kuliko Manchester, kuliko Liverpool. Hii timu kali kweli kweli. Na uzuri wake sijahamia leo, nimehamia miaka 37 iliyopita. Nafahamu timu hii. Ndio. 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 Wanatishia kuchukua heshima utu wetu. Wale wajinga. Wanatishia kuchukua heshima utu wetu. Wanatishia upumbavu. Wajinga. Mtu kama mimi unanitishiaje kunifunga jela? Wewe ni mjinga. Sisi kufungwa ndio maisha yetu. Wacha kufungwa, hata kuuawa ndio maisha yetu. Ndio maisha yetu. Sisi kuambia msusali marufuku ndio maisha yetu. Baba zetu wote walikatazwa kusali wakati wa Konstantino Nero. Nero alipiga marufuku Italy asisikie habari ya Ukristo. Na mahali popote Mkristo akionekana uawe. Wakristo wakawa wanasali kwenye mapango kwa siri. Sisi hakuna, sisi ni wale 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 wa zamani. Wakristo wote dini ni utamaduni wa namna ya kuishi tu. Lakini kwa chifu Ukristo ni zaidi ya kuishi. Ukristo ni damu yangu, ni maisha yangu. Pia Ukristo ni dini, hata kwanza kusali kwenyewe wanaenda kwa mbinde. Watu wa dini kusali kwa mbinde. Mpaka Christmas kwa Christmas. Sisi hakuna. Tangu jana usiku saa 8 mimi nasali tu. Wawepo watu wasiwepo, ni maisha yangu. Huwezi kunitishia ujinga kwamba wewe tutakuzalilisha, tutakufunga, toka ndani, tutakutesa. Pumbavu sana wewe. Jinga sana. Wakati unanitesa utakuwa unaongea na mwili tu, lakini utaingia na roho yangu. Maana sisi tayari siku nyingi tutahadharishwa. Yesu alituonya. Sasa kwa ajili yangu mtateswa, mtakataliwa, mtakuwa pumbavu fulani duniani kwa ajili yangu, lakini msiogope. Msiogope wanaua mwili wasiue roho.
Na watu wote ambao walifikiria wanaweza kuua Ukristo wamekufa wao, lakini bado Ukristo una miaka zaidi ya 2000 duniani. Wache Mkristo kwa maana ya mtu, Ukristo ni mawazo. Ukristo ni falsafa isiyokufa. Paulo anasema mtaua mwili, mtanifungia mimi ndani, lakini injili hamwezi kuifungia. Injili hamwezi kuifungia. Sasa mimi ndugu yako nahamia timu ya mabingwa, sijui mwenzangu. Sijui mwenzangu bwana. Sisi namba 3 hapa Elia. Fikiria mechi ikoje? Afu kocha mwenyewe babu kubwa. Kocha wetu babu kubwa. Ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Huyo ndio kocha wetu. Ana uwezo wa kubariki mikate mitano wakala maelfu. Haleluya! Haleluya! Na hapo ndipo unauona ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu. Bila jazba, bila anasema mwalimu, wapeni watu mikate. Wapeni watu mikate. Wapeni watu mikate. Petro na Yohana wanamwambia Yesu, mazingira si rafiki, hata unayoyataka yatimie. Mazingira si rafiki kwa hayo unayoyasema. Mazingira si rafiki, kwa maana tuna mikate mitano tu. Mazingira si rafiki, hata unayoyasema yatimie, kwa maana tuna mikate mitano, mikate michache. Na hapo ndipo watu wengi Mungu amewapiga chenga. Imeandikwa kanuni juu ya kanuni, Nabii Isaya anasema kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Isaya anasema hapo ndipo Mungu amewapiga chenga wanadamu. Wanawaza, wanasema huyu Mungu wenu pumbavu. Haya, mzee wa Jenza anasema upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima ya mwanadamu. Hekima ya mwanadamu haifui dafu mbele ya upumbavu wa Mungu Baba. Upumbavu wa Mungu ni nini? Ni kusema tuna mikate mitano. Tuna mikate mitano. Tuna mikate mitano. Hapa jibu ni kuwaaga makutano waende, tuna mikate mitano. Hayo maneno umeongea mara ngapi binti yangu, mdogo wangu, kaka yangu, sijui nani, sijui mjukuu wangu? Wewe sio mjukuu wangu, sinzeshi. Mara ngapi umeongea maneno kama hayo? Tuna mikate mitano. Tuna mikate mitano tu. Lakini wale wakasema tunaweza mambo yote. Hakusema, hakutoa uzuru wa uchache wa mikate yao. Walisema tunaweza mambo yote. Kivipi? Katika yeye atutie nguvu tunaweza mambo yote. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tuna mikate mitano tu. Lakini kundi la pili linasema tunaweza mambo yote. Kundi lingine linasema tuna mikate mitano tu. Mitano tu. Haigawanyikiki hii mwalimu. Watu wanazidi 5,000 hawa. Haigawanyikiki. Hapa ni lawama tu, hapo wachache watanunika, itakuwa vurugu tu. Haigawanyikiki hii, iko mitano tu. Hata sisi wenyewe wanafunzi wako haitutoshi, maana sisi tuko zaidi ya 12. Jibu, waage makutano. My friend, my son, listen. Sikiliza bwana mdogo, sikiliza. Wakati wote hata nikiwa nimelala. Mjinga mmoja jana ananioji, anasema mzee Upako unahubiri yale yale.
Nikamwambia niandikie Biblia nyingine, nitahubiri hiyo. Nikamwambia mzee upako una jipya, unahubiri yale yale. Nikamwambia niandikie Biblia nyingine, nitahubiri hayo. Na watu wakijua mnataka mhubiri mambo mengine mengine ambayo miyajui, yo yo yo, wanacheza na saikolojia tu, rahisi kabisa. Natoka nje mstari, watu wamechoka hii. Na sarakasi tu, natabiri, naonyeshwa, ele si mke wako alikufa jana, si mnataka mengine. Lakini chifu, nitasema yale yale mpaka parapanda inalia, mpaka parapanda inalia, mpaka parapanda inalia. Nitasema yale yale hata ukamilifu wa dahari, yale yale. Nachojali kwamba kinapoyasema kwangu ni mapya, kwangu ni mengine. Haleluya! Nikimtaja Yesu nasikia nywele zinasimuka kila wakati, kila siku, wakati wote, katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Yale yale, yale yale, yale yale. Maana hata ukiongea mapya kama hajavuviwa ni bure. Hata ukiongea mapya kama hajavuviwa ni bure. Mungu sio Bongo Flava kwamba kila siku Diamond anatoa wimbo mpya. Mungu hayuko vile. Mungu sio Alikiba. Mungu hayuko vile. Wala sio wale si kina nani wale wengine wengine wote. Mungu sio Kanda Mongomani. Mungu sio Sikina Ngoma ya Ukawe kwamba kila wakati wimbo mpya. Hakuna. Ye Mungu husema yale yale, akitembea huko anasema, anakwenda huko anasema, akisema heri wenye moyo safi hao watauona ufalme wa Mungu, heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Anasema yale yale, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, yale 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 yale, hata parapanda itakapolia, hata parapanda itakapolia, hata parapanda itakapolia. Haleluya! Haleluya! Yale ambayo Roho Mtakatifu ananituma kuyasema nitayasema. Hata kama nilisema jana, nitasema na kesho, nitasema na kesho kutwa, nitasema na mwaka ujao, nitasema hata milele. Haleluya! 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 Na kwa yale yale masikini wanahubiriwa habari njema, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, matasa yanafunguliwa kwa yale yale.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTANZANIA.